Yes, movie inaanza, tunamuona jamaa mmoja hivi asiyejulikana ameweza kuleta mzigo hapa. Ameagizwa na mtu asiyejulikana kwamba amletee mwanadada mmoja ambaye anaishi humu ndani. Mdada baada ya kuweza kutoka anaambiwa kwamba nimeagizwa nikuletee mzigo hapa na mtu asiyejulikana. Dada akachukua pale kisha kaingia ndani. Kuna kusaini, hata saini mdogo wangu. Basi dogo akapewa pale kwamba saini kwamba mzigo umefika. Akasaini pale. Ndani kutazama ni saa fulani ya gharama hivi. Kwamba unamjua aliyekutumia mzigo? Ah, nahisi kama namjua hivi. Ah, nakutania mdogo wangu, nahisi nitashindwa kujua aliyeniletea zawadi. Si mwingine ni mpenzi wangu. Yaani ni mpenzi wangu jamani. Siku iliyofuata akiwa ofisini kwake hapa kuna jamaa anaingia. Oh wow, mpenzi jamani. Jamani asante sana. Nashukuru kwa upendo wako jamani, sikutegemea yani jamani saa gharama hii. Jamani asante mpenzi. Ah, sielewi unamaanisha nini yani unachanganya. Ah, baby asante kwa kununulia saa jamani. Saa hii nimeipenda. Ni ya gharama jamani, nashukuru unanipenda kweli. Ah, lakini jamaa mwenyewe inaonyesha kwamba ni kitu chenyewe yani kama kimemsurprise hivi. Lakini akasemaje? Ah, kawaida si unajua tena. Yote haya nafanya kwa sababu ya upendo kipenzi changu. Kwenye mahusiano yao wana miezi 3 mpaka sasa, yani penzi ni changa bado. Huku nyumbani dogo anapigiwa simu hapa. Anapigiwa simu na jamaa mmoja hivi. Huyu jamaa alimpigia siku moja walivyokuwa supermarket walikutana naye, kwa akampenda dada yake. Na dogo anaona afadhali hata huyu mwamba ndo awe na dada yake kwa sababu yule hamuelewelewi hivi. Kwa anaona at least hata huyu mshikaji. Kwa wana kaurafiki kwa sasa ni tangu hiyo siku wamekutana huko supermarket. Kwa jamaa alichukuaga na namba, aliforce force akachukua namba dogo, wakaanza kuwasiliana. Dogo akaona huyu mshikaji mbona kama ndo anajielewa huyu. Sema ndo vile huwa sister anazingua sana. Kwa hiyo jamaa alimpigia hapa kujua kwamba dada yako anapendelea chakula gani. Basi wakati mwingine huwa hapa ametulizana jikoni na mdogo wake, ampigiwa simu hapa. We nani? Ah, mimi ndo yule pale ambaye tulikutana supermarket. Wewe ulimpatia namba yangu? Kikawaka kwanza hapo hapo. Yaani kiliwaka. Wewe hapo una mazoea mabovu. Sasa siku iliyofuata hapa jamaa ameforce amekuja na chakula. Siliambiwa kwamba chakula fulani ndo sister anakipenda. Nimekuletea chakula ambacho unakipenda sana. Hiki hapa chakula cha mchana. Nimesemaje? Mimi sihitaji chakula chako, sihitaji kitu chako, sitaki mazoea nayo, akatupa pale. Vipi kwani unatupa? Sitaki mazoea na wewe. Mimi nina mpenzi wangu. Ah, kwani kwa hivyo ndo hivyo niache. Ah, jamaa ikabidi tu aondoke zake pale yani. Akiwa kwenye gari ni huzuni tu. Baadaye amekutana na dogo hapa. Kwa alimuita dogo kuzungumza naye. Mbona sister yako amekaa sana? Ah, naona sister itakuwa na mawazo sana kwa sababu unaona kodi yenyewe ndo vile imeisha. Alafu yule kijana wako alileta mzigo pale. Lakini cha kushangaza yule kenge ambaye ni mpenzi wa sister anasema kwamba eti ni yeye. Sister ndo ameniambia hivyo. Huyu dogo ni mwanachuo, ada yenyewe amelipiwa na huyu jamaa. Lakini yule mshenzi mshenzi anasema kwamba ni yeye. Kwa hapa anasemaje? Kwa nini tu usiseme kwamba ni wewe ndo unafanya hivyo? Unampatia mazawadi, yeye anasema kwamba ni mwingine, anahisi ni mwingine. Ah, hakuna shida. Yani kila kitu kitakaa sawa tu. Mimi nampenda na naamini kwamba kuna siku tu kitakaa, yani kila kitu kitakuwa tu fresh. Jamaa hataki kueleza kwamba ni mimi nafanya hivi na hivi, ila akitoa kitu, si anamtuma mtu anasema kwamba ni mtu asiyejulikana. Kwa yeye dada kule anajua kwamba ni mpenzi wake yule mwongo mwongo, na yule mwongo mwongo anasema kwamba ni mimi. Ah, ganda la ndizi kweli. Basi siku nyingine hii hapa kuna zawadi zimeletwa hapa ofisini. Jamani, nani ameletea? Jamani, najua ni kede kede, najua ni mpenzi wangu huyu jamani. Ananikubali sana. Mwe. Basi naye mwamba ndo anawasili hapa. Oh, baby baby. Ah, mwamba huyu anapenda ganda la ndizi mtelemko, yani mambo fulani laini laini. Asante kwa zawadi. Ah, kawaida sana. Vitu vya kawaida. Jamaa hata ashtuki, ajiongeze hata kwamba nani ambaye anamletea huyu mpenzi wangu jamani. Hata ashtuki. Yeye anasema tu kawaida, vitu vya kawaida. Si unajua upendo tena. Ah, kwa usishangae. Baby, afu unajua nini? Nilikuwa nahitaji unikopee milioni 1. Jamani baby sina. Ah, baby fanya hivyo. Anahitaji aweze kupatiwa milioni 1 hapo. Nisaidie, si unajua mwenyewe tunasaidiana. Mwenyewe mbona anakupatia mazawadi? Nifanye hivyo jamani. Lakini mpenzi mimi sina. Ah, jamani kwa nini? Mimi nadaiwa kodi hapa nilipo. Yaani sielewi. Ah, lakini baby nadaiwa kodi hapa nilipo, sina chochote kile. Yaani hata ukitazama kwa simu yangu hakuna pesa yoyote ile. Nipo empty. Sina baby, mimi naelewa unanipenda. Ah, mwamba amekaza. Akaonyeshwa mpaka akapewa mpaka kadi pale benki kwamba katazame kama kuna pesa. Sina pesa jamani. Yaani hapa penyewe yani kweli inanizuzua. Baby nitakucheki. Baadaye anakuja kushangaa kuna ujumbe umeingia hapa. Nini? Ah, kutazama kuna nini huko kwenye ujumbe huko? Ah, kulikuwa na milioni 1.5 jamaa ameipukuta. Ah, ndio tegemea kwamba ongeze ongezee atoe kodi, lakini ndo vile da, hazijapita hata dakika 3 amekuja huyu jamaa ambaye anaagizwaga hapa.
Ameagizwa na nani? Mtu asiyejulikana. Nimeagizwa na mtu asiyejulikana nikuletee kitu hiki. Ni kitu gani? Chukua. Alichukua pale. Hakuamini, alimkumbatia yule mtu asiyejulikana. Kitu gani? Kinahusu nini? Ni kwamba kodi wamelipiwa hapo. Jamani, mpenzi wangu ananijali huyo. Mdogo mtu anajua kinachoendelea lakini ametulia tu, yani kama ajui. Jamani baby, asante. Yani kumbe unafanya yote kuna surprise ya jamani, ma surprise yani kama yote mtu yani usiyejulikana. Jamani, kumbe ulichukua pesa kwa ajili kwamba ulijua kwamba unaenda kunilipia. Kwa baby nashukuru sana. Asante. Yani haelewi. Hajui kwamba huyo ambaye anamuita baby ni liongo litapeli. Jamani umeona huyo hapa handsome wangu. Huyo ndo anayetoa vitu vyote, si ndio? Mbona mdogo wangu kama vile umenuna? Au una ugomvi naye? Una wivu? Hutaki mimi nipate handsome? Unataka dadako aolewe na mwanaume mbovu mbovu? He, tulia wewe. Basi wakati mwingine hapa ofisini mwamba ana tabia ya kuja hapa mara nyingi. Yeye sio kwamba anafanya kazi katika kampuni hii. Kwani mtoto wa kike alikutana wapi na huyu jamaa? Mtandaoni. Mambo ya mtandaoni sio poa. Nakupenda baby. Basi wakati mwingine hapa dogo ampigiwa simu, anaelezwaje inakuwaje sasa hapa? Dada ni kwamba kwa sasa hayupo, lakini nazidi kupambania swala litakaa tu sawa. Dogo anatamani sister yake aolewe na huyu mwamba ambaye anazungumza naye, sio boy ambaye yupo naye ofisini kule. Atakaa tu sawa. Yaani nataka tufanye kitu fulani hivi. Ni kwamba dogo akaongea na mshikaji hapo kwamba wafanye game fulani hivi ili waweze kumuumbua yule jamaa yule, kwa sababu jamaa yani dogo janja hapa ampendi yule jamaa hata kidogo. Hakuna shida. Sasa mimi huja nakuamini sana, nakuaminia. Basi mawasiliano yaliweza kukatika kama hivyo. Jamaa anampenda sana sister yule dogo. Basi wakati mwingine hapa sister mtoka lesi lesi kasi kimbunga mpaka ndani. Hey, mdogo wangu, hey, jamani tatizo nini? Dogo amekti kama anaumwa hapa. Sijui ana plani nini? Mimi sijui. Dogo, hey, mdogo wangu, nini tatizo? Sielewi tu. Mwili joto tu hapa sielewi. Alafu na njaa. Sielewi sister yangu hapa sijui homa. Mmoja jamani, kwani nikakupikia chakula. Basi muda fulani hapa akaja huyu jamaa. Aka kampenzi sijui kampenzi sijui kampanzi kamekuja hapa kasemaje? Jamani bibi nimekuletea chakula. Asante asante. Kameleta msosi. Kwa huyu jamaa baada ya kusikia kule sauti zinasikika, yani dogo janja baada ya kusikia hizo sauti akampigia mwamba kwamba tayari. Dogo amekuja jikoni hapa anasemaje? Sister nina njaa hapa sielewi. Chakula bado hakijaiva, lakini kuna chakula amekuja nacho shemeji yako hiki hapa. Mdogo wangu unamsalimia shemeji yako hata shemo bali. Salama. Chakula hiki, lakini alikataa chakula ambacho kimeletwa na shemeji yake hapa. Alitoka. Mbona kana ananichukia huyu? Mbona kasi sielewi? Hapana, anaumwa tu. Jamaa amerudi tena hapa anasemaje? Nimekota mlangoni, sijui nani sijui shemo ameangusha. Nini? Kuna picha na jina la mwenye picha. Ni picha ya mwanamke. Sister alishangaa sana. Nani huyu? Kumuuliza jamaa, jamaa anamjua lakini alizuga pale simjui. Lakini alikuwa na wasiwasi ambao ulimfanya sister ashindwe kuelewa kabisa. Kwa hiyo hii ndio mbinu ambayo imefanywa na dogo pamoja na ule mshikaji. Yaani dogo ajifanya anaumwa, alafu huyu jamaa si atakuja hapa kwa sababu bidada anasema kwamba ni shemeji yako anaumwa hapa. Kwa jamaa kweli na amekuja hapa. Kwa baada ya kuja anaumbuliwa kama hivyo. Jamaa akaona umenisingizia. Eti alizuga amesingiziwa pale. Kwa aliondoka. Mdada atafanyeje sasa? Ndio hivyo ameondoka. Yaani hata sielewi. Yaani shemeji yako ameondoka tu ghafla ghafla. Eti sasa nimemsingizia eti. Lakini mimi sielewi hata kuelewa. Yaani haelewi kinaendelea. Hajui kwamba yule ambaye amekuta kwenye picha, yaani ile picha ni ya mpenzi kweli wa yule jamaa ambaye ni mpenzi wake. Yaani mimi hata sielewi, lakini unamwamini? Namwamini ndio. Basi sawa, siku nyingine hapa. Jamaa amekuja ofisini hapa anasemaje? Baby, unajua usifanye tena vitu kama vile, sawa? Mimi nakupenda na kuamini. Sawa. Mtoto kike alikuwa ameshatanguliza msamaha. Kwa jamaa amekuja kupitisha tu kwamba nimekusamehe. Baadaye sister nduki nduki mpaka nyumbani hapa. Ampokea taarifa nzito. Yaani mpaka usiku anawaza tu. Simu iliita pale, mdogo wake amempigia. Kinachohitajika ni pesa tu ili mama awe salama. Kwa vipi? Yaani hapa sijui nifanyeje jamani, sina hata pesa. Mama yao yupo Abuja, hapa ni Lagos. Baba ashafariki kitambo. Kwa hiyo inakuwaje hapa mdogo wangu nimechanganyikiwa. Lakini kwamba siku iliyofuata hapa tunamuona jamaa yupo hapa. Na huyu jamaa ndo aliyeweza kuja na dogo hapa. Kwa anashukuliwa na mama kwamba asante, kwa sababu bila yeye hapo mama asingetibiwa. Kwa baada ya taarifa kwamba kuna tatizo hivi na hivi, mama na matatizo, dogo akaweza kumtaarifu dingi huyu mshikaji, kwa akaweza kuja hapa na mama akaweza kufanywa matibabu baada ya kuweza kutanguliza pesa hapo naambiwa. Kwa dogo alimwambia mama yake kwamba mama, usimwambie sister kwamba umeweza kusaidiwa na mtu fulani, wala usimwambie kwamba umeweza kutibiwa. Kwa nini? Ndio hivyo. Dogo akamjuza kwamba ipoje 1 2 3, kwamba sister na mpenzi kake kamoja hivi, kaongo kaongo hivi. Kwa hiyo ndio maana kule hata amemwambia kwamba bado mama ana hali mbaya.
Kwa jamaa anasemaje? Mama usifanye hivyo, usimwambie. Wakati mwingine hapa sister anaongea na mpenzi wake kwamba jamani baby, tafadhali nisaidie, mamangu anaumwa. Ajaenda kule kwa sababu hana pesa, anahitaji aende kule na keshi ili mamake atibiwe. Nisaidie, lakini mpenzi anahitaji kwanza mapenzi ndio eti apatiwe pesa. Yaani toa penzi nikupe pesa. Ah, ilimuuma kitu. Baadaye kama kawaida mtu asiyejulikana ameweza kutumwa na mtu asiyejulikana hapa. Hey jamani, mamangu ametibiwa. Amini. Alijua tu kabisa huyu ni mpenzi wangu. Aliamua kunifanyia tu yani ile ni surprise. Basi alikutana hapa. Alimuita mpenzi ili waweze kusherehekea hapa. Lakini mama huyu hapa na dogo. Hey, mama, hey, mwanangu uko salama? Jamaa alianza kuogopa hapa. Mbona kana naelekea kumbuka mama? Unaendeleaje? Mama, alafu huyu hapa ndo kijana aliyekusaidia. Alinisaidia? Amenisaidia kwa nini? Amenisaidia mimi? Mama ndo nimekusaidia matibabu. Matibabu matibibi. Ndio ni mimi hapa. Wewe huyu mshenzi huyu ni tapeli huyu. Huyu ni TP. Ah, mama itakuwa umejichanganya labda. Wewe sio wewe. Ah, jamaa eti akaondoka kwa hasira. Kumbe ni aibu tu. Da, imekaje hapa? Bado sister haelewi. Anashangaa jamaa anakuja huyu Malasta. Rasta ameleta simu hapo kwa mama. Mama alisema simu mbovu, kwa amemnunulia simu. Umefuata nini hapa? Jamaa anasemaje? Yeye anafanya tu kwa wema na anafanya tu kumsaidia Maza, wala hana mengine. Basi wakati mwingine hapa mwanadada akiwa kazini bado na stress hapo. Anakuja jamaa hapa. Baby, ni vipi? Bado umeuchukulia userious ile swala hili? Ni kwamba mama bado itakuwa bado hajajisikia vizuri, hayuko sawa bado. Kwa hiyo tulia baby, usinihisi vibaya labda. Unamaanisha mamangu amechanganyikiwa? Hebu ondoka kwanza, sikupendi kuanzia leo. Ah, jamaa akatimliwa pale. Mawazo yameanza kuwa kama yote. Mwanadada anatafakari na kwaje hapa? Yani siamini. Mama na dogo amemwambia kwamba yule pale, yani Rasta ndo amefanya kila kitu, matibabu na sometimes vizawadi zawadi alikuwa anatuma yeye. Kila kitu, yani ni yeye. Ah, kwa hiyo kitu kamchanganya kabisa. Kwa alikuwa ananificha. Kwa mlikuwa mnanichezea game sio? Hamna sister, unajua ingekuwa ngumu kwako kuelewa kwamba nani ana upendo wa kweli. Nadhani sister mwenyewe umeona. Lakini sister anachoshikia hapo ni kwamba amechezewa game. Ko ametambua kwamba yule mwingine ni wa uozo tu, muongo. Basi siku iliyofuata hapa aelewe afanyeje. Anasemaje? Mama mimi sielewi nifanyeje. Mfate. Mama anamwambiaje? Wewe mfate wala usiogope. Lakini nimemkosea sana, nimemtukana, nimemfanyia vya ovyo. Mfate, hakuna shida. Dogo anasemaje? Wewe nenda tu. Ah, sijui nifanyeje hapa. Kama mwanadada kwa watu akaelewa kafanyeje hapo. Lakini baada ya giza kuingia, ulivyofika usiku, mtoto kaufa, mtoto kaufa, mtoto kaufata. E bwana, kitachoendelea hapo ni samani, unajua, nimekusamehe. Unajua basi tufanye kitu fulani hivi, hesabu za kujumlisha na kugawanya. Alafu unajua nini? Usisahau kusubscribe ili siku nyingine tukutane. Mimi ni DJ Dragon the Voice of Fire. Bye bye.